Huu ni mojawapo wa mitaa mikubwa zaidi ya mabanda nchini Kenya, na hii ni Chocolate City. Katika mitaa ya Korogocho, magenge ya wahuni ndiyo yanayoamua maisha utakayoishi.
Unasikia? Eh? Tusiongee mara nyingine.
Nimewachia bro, nimewachia. Nimewachia bro. Cut. Assassin. Camera happy. Happy. Sound happy.
Haya si maandalizi ya kawaida ya filamu. Mitaa na watu wa Korogocho ambao ndio mtaa duni wa tatu kwa ukubwa mjini Nairobi ndio unaotumika katika filamu ya Chocolate City. Huu ni mfululizo wa filamu unaotaka kuangazia mahangaiko ya kila siku ya vijana wanaokuwa katika mazingira duni mno.
Chocolate City as a series was created to engage.
Koch Chocolate City ni filamu iliyoanzishwa kwa ajili ya vijana wa hapa. Pili, ilikuwa ni kwa ajili yetu kama wacheza filamu kufanya jambo jema, kwa kuwa wengi wetu walikuwa wanajihusisha na uhuni. Tulitaka jamii na polisi watukubali kama sehemu yao na si wahuni na watu wabaya.
Korogocho inajulikana kwa uhaba wa makazi, ukosefu wa huduma za msingi na umaskini wa kupitiliza na ukosefu wa ajira. Kama mitaa mingine duni, Korogocho ina kiwango cha juu cha uhalifu. Licha ya changamoto hizi, ni nyumbani pia kwa jamii iliyochangamka na kuna juhudi za kuimarisha hali ya maisha. Chocolate City inalenga kuonyesha yote hayo.
Kimsingi, Koch Chocolate City ni filamu kuhusu Korogocho na mtindo wetu wa maisha.
Chocolate City basically
Watu wametufahamu kwa sifa mbaya kwa sababu kizazi kilichopita kilikuwa kinajihusisha pakubwa na uhalifu na matumizi ya madawa ya kulevya. Ilianza mwaka 2018. Mkuu wetu wa kitengo cha utengenezaji filamu alikuja na wazo la filamu na akatuhusisha. Tumetumia filamu hii kumfikia hata mtu wa chini zaidi katika jamii yetu na kuwaonyesha vijana kwamba tunaweza kufanikiwa bila uhalifu na madawa ya kulevya, hivyo basi kuyabadili maisha yao. Ilikuwa ni kuhusu pesa na tuliwapoteza vijana wetu wengi Korogocho kwa sababu ya uhalifu. Baada ya kufanya Chocolate City ndipo tulipopata nguvu ya kuwasiliana na utawala na viongozi wa kijamii na vijana wenzetu ili wajinasue kutoka kwenye matumizi ya madawa ya kulevya.
The community leaders and our fellow youths so that they can come out of drugs.
Camera rolling, sound check, and light, action.
I've been featured in Koch Chocolate City.
Nimeshirikishwa katika filamu ya Koch Chocolate City na imenisaidia sana. Imenipatia jukwaa na sasa hivi nafanya kazi na kampuni kadhaa. Maisha yangu yamekuwa katika mtaa huu wa mabanda na wanawake wengi wamedhalilishwa kijinsia. Dhima yangu hapa ni kubwa kwa wasichana. Wanakuja wananiuliza jinsi nilivyoweza kuwa mcheza filamu. Kwa hiyo nawashauri na mimi ni kielelezo chema kwao.
Lengo letu la filamu hii lilikuwa ni kuonyesha vipaji tofauti vinavyotoka Korogocho. Korogocho ulikuwa mtaa hatari sana Nairobi nzima, kwa sababu tulimuona Abdias kama mtu anayeweza kueleza kisa ambacho ni cha kutia matumaini, ambacho kinaweza kutuelimisha.
Kumekuwa na juhudi kutoka kwa mamlaka za mitaa, mashirika ya kijamii na mashirika yasiyo ya kiserikali ili kuimarisha hali Korogocho. Kumekuwa na juhudi za kuboresha makazi, kuleta maji safi na mipango ya kielimu na mafunzo ya kazi. Ila bado kuna kazi kubwa.
Members, from the production.
Hakuna anayelipwa kati yetu, si waigizaji au wanaohusika na uzalishaji. Sote tunajitolea tu kwa ajili ya jambo hili muhimu.
Na baada ya karibu masaa 7 ya kuchukua video, bado kuna kazi kubwa kabla ya filamu kurushwa hewani.
Normally, this where we do our
Kwa kawaida hapa ndipo tunapokata video na kuzichanganya, na tuna kikosi kizuri hapa.
It might take us even like 3 weeks on editing a full episode.
The inspiration story about our film is that
Filamu yetu inakipa moyo kizazi kijacho cha Korogocho. Kupitia miradi yetu, vijana kadhaa wa Korogocho wanaweza kujiita kama waigizaji.
Filamu zina nguvu za kuangazia masuala ya kijamii na kuleta mabadiliko kwa kukabiliana na mabaya ya kijamii. Watengenezaji filamu wanaweza kutoa hamasa na kuleta mabadiliko mazuri.